Maandamano makubwa yalishuhudiwa huko Elburgon katika eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, kufuatia mauaji ya kinyama yaliyomfika mwanaharakati kutoka eneo hilo Rich Raymond almaarufu Molo President, mauaji yaliyotekelezwa kunako usiku wa Jumamosi ya tarehe 18 mwezi Januari mwaka wa 2025. Huku wakiwa wameubeba mwili wa Rich Raymond aliyeuawa pindi alipokuwa akiingia nyumbani mwake, wananchi hawa walifululiza kenye kenye kuelekea nyumbani mwa mbunge wa eneo hilo Kuria Kimani, wakitaka kuteguliwa kwa kitendawili cha mauaji tata ya mwanaharakati huyu aliyekuwa katika mstari wa mbele kupinga utepetevu wa mbunge huyo na serikali kwa jumla. Japo kiini hasa cha kuangamizwa kwa Rich Raymond ni fumbo ambalo serikali kupitia kwa idara ya polisi inasubiriwa kulifumbua, wengi wanaamini kwamba Rich Raymond huenda aliangamizwa kutokana na jitihada zake za kupinga utawala hasi na utepetevu serikalini, huku ikikumbukwa kwamba alikuwa miongoni mwa watu 17 waliotiwa mbaroni kwa tuhuma za kushiriki maandamano ya Juni 25, maandamano ambayo yalipelekea kuteketezwa kwa boma la mbunge wa Molo Kuria Kimani. Mauaji haya yamezua taharuki na hamaki sio tu kwa wakazi wa Molo bali pia kwa wananchi na wanaharakati kote nchini, wananchi mitandaoni wakitaka majibu ya upesi kuhusu kwa nini na ni nani waliomwangamiza kijana huyu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Nairobi.